Okay, asante sana. So, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu na pia sote tuko wazima, sio? Of course tunaanza kampeni yetu kesho, tunacheza na Ethiopia. Kwa upande wetu sisi, mimi nafikiri tuko vizuri, wachezaji wote wako camp vizuri. The rest players ambao wameingia leo asubuhi nafikiri kwa Nova na Kachwele, kwa hiyo ni group yetu imetimia, so physical mentality tuko sawa, na tunajua tunacheza na Ethiopia ni timu ambayo kwa miaka minne mitano hatujakutana nayo, sio? Lakini nafikiri ni timu nzuri, inacheza the teamwork, lakini mimi naamini kwamba tuna mission this time, tunataka kupambana na kila mmoja wetu ambaye yuko mbele. Kwa hivyo tuna group nzuri ya wachezaji ambao ni mchanganyiko young players na experienced player. Kwa hiyo mimi naamini tuna kikosi kizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Yeah, of course kama ambavyo nimezungumza mwanzo, tunacheza na timu ambayo hatujakutana nayo kwa kipindi hichi kwa muda mrefu, lakini nafikiri kila timu ina falsafa yake. Jambo la msingi kwamba tumekutana nao kwa siku za nyuma. Najua Ethiopia ni timu ambayo inacheza possession, inajaribu kumiliki sana mpira. Wanacheza as a team. Kwangu mimi ni good team kwa sababu inacheza as a team. Kwa hivyo mimi nafikiri bado falsafa yao ndo ile ile, sio? Kwa hivyo tujaribu kuifanyia kazi kwa kadri ambavyo inawezekana, just kufanya previews baadhi ya mechi zao za karibuni ambao wamecheza. Of course wako vizuri, na kama una mission maana yake umtizame adui wa aina gani unakuja kumface, sio? Kwa hivyo tunafikiri tumejaribu kuwafanyia kazi na tumeona weakness na strong point zao. Naamini tutazifanyia kazi katika mechi ya kesho na inshallah tutapata matokeo. Kwanza niwashukuru Watanzania kwa kipindi chote ambao kaisha karibuni ambao wamekuwa wametusupport, sio? Wametupa nguvu kiasi fulani na naamini kwamba wataendelea kufanya hivyo, sio? Kwa hivyo mimi ningependa kuona wanakuja wengi kesho kuendelea kutusupport. Wenye mpira anasema ni fans ni au Watanzania kwa mji wa kesho ni wachezaji wa 12, sio? Kwa hivyo ningependa wanakuja wengi na naamini kwamba hatutoangusha kwa jinsi ambavyo tumejiandaa kwa ajili ya kupambana katika mechi hizi, so ya kesho hata zinazofuata zote, sio? Kwa hivyo mimi nafarajika kuona wanakuja na ningependa kuona wanakuja. Sema kwamba swala umemtaja Samatta na nani Msuva, sio? Guys, tuna timu nzuri. Of course ni wachezaji waandamizi wapo, lakini mimi nafikiri wachezaji ambao wako hapo kwa sasa wanaweza na kile kitu ambacho tunakitaka kwa muda mrefu, sio? Kwa hivyo acha tuamini wachezaji ambao wapo kwa sasa, wametrain vizuri, wako vizuri, wako katika performance nzuri na naamini kesho wataonyesha kitu. Kama nafikiri for my experience hakuna ugumu, sio? Hakuna ugumu wowote kama ambao tumefanya kuselect. Haikuwa kazi, haikuwa ngumu kiasi fulani, kwa sababu mchezaji anakuja kutokana na performance. Hata kwenye training unaona level ya performance, nani anaweza kuanza, nani anaweza kwa substitute. Kwa hivyo kama coaching nafikiri hakuna ugumu wowote kwetu sisi. Na nafikiri wachezaji wote wako vizuri except mchezaji mmoja tu nafikiri amepata injury, so ana scarf Bitevu peke yake. The rest nafikiri wako vizuri kwa mujibu wa madaktari na tunapofanya training na tutaangalia section ya mwisho ya training leo, naamini kwamba the rest wako vizuri na wako tayari.
Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tuko tayari kwa 100%. Walimu tayari kazi yao washaimaliza katika eneo la kiwanja cha mazoezi. Kwa hiyo kilichobakia ni kumwomba Mwenyezi Mungu katika siku ya kesho tuweze kuamka salama, na tunawahakikishia Watanzania kwamba tutaenda kupambana kwa 100% na kuweza kupa furaha na kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Maswali?
Jobu, umekuwa kwenye timu kwa muda mrefu na wachezaji wakubwa wanajivunia kucheza mashindano makubwa. Kama timu, kama mwakilishi wa wachezaji, ni kwa kiasi gani mnatamani kuwa sehemu ya AFCON 2025 nchini Morocco, huku mkisubiri kuwa wenyeji wa mashindano ya AFCON 2027 hapa hapa nyumbani?
Kwa upande wetu kwanza ni kitu kikubwa, mimi kama mchezaji na najivunia kucheza mashindano makubwa, kwa sababu ukiangalia hata wachezaji ambao pia wako nje wanacheza nao wanatamani kucheza mashindano makubwa kama haya kupambania nchi yao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari kupambana kwa 100% na kufanya vizuri, lakini kuweza kuipeleka nchi yetu katika mashindano makubwa kama haya.
Swali lingine? Nataka swali mpya. Alafu watoto wa kike mbona muulizi? Na mpo wengi.
Swali lingine tafadhali.
Yeah, Dickson Job. Hamasa ikoje kwa wachezaji wenzako ukizingatia hasa ahadi ambayo imetolewa Simba, Yanga na Azam pamoja na goli la mama kwamba kama mtashinda goli tatu basi mtachukua zile milioni 5 5 kutoka Simba, Yanga na Azam, milioni 5 kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hamasa ikoje kuelekea kuzichukua hizo pesa, lakini pia kuwatoa kimasomaso wa Tanzania?
Hamasa ni kubwa sana kwetu kwa sababu ukiachana na kila kitu, lakini sisi kama wachezaji ni wajibu wetu kuweza kupambana. Kwa hiyo hamasa kwetu sisi iko vizuri na iko kubwa sana, lakini pia tungependa kumshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa support kubwa ambayo wanatuonyesha, kwa sababu ni kitu kikubwa na inaonyesha kweli yeye ni mshabiki namba moja katika nchi yetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari, lakini tungependa tu kuwaomba Watanzania kesho wajitokeze kwa wingi katika mchezo huo kuja kutupa support vijana wao, na tunaamini itakuwa siku nzuri kwetu na tutapata matokeo mazuri katika mchezo huo.
Diki, mnataka kukutana na Ethiopia. Kiufundi kama wachezaji, mnafahamu Ethiopia kwa kiasi gani kuelekea mchezo wa kesho?
Siko mbali sana na mwalimu kama alivyosema kwamba Ethiopia tushakutana nao katika miaka mitano minne nyuma huko, lakini kwa kipindi hiki cha karibuni hatujakutana nacho, lakini kikubwa kwa sababu tayari kuna video tushaonyeshwa na tushawaona na tumewajua Ethiopia ni watu wa aina gani na wana strengths ipi. Kwa hiyo mwalimu amekuja na mbinu zake, sasa ni wajibu wetu sisi kama wachezaji kwenda kuzifanyia kazi na kujituma ili kuweza kupata matokeo katika mchezo huo.